Kwa Nangu na yeye unadhani akafanya kitu gani hasa ili aendelee kujitengenezea CV ambayo ni bora akiwa kwenye timu kubwa kama Simba?
Unajua unapokuwa na wachezaji wawili ambao viwango vinafanana, ile inaleta nini? Inaleta good commitment sawa katika timu, kwa sababu kila mmoja pindi mwalimu anapomwamini, anapompa nafasi, basi tayari atakuwa anafanya nini, anaipambatia timu vile inafanya nini inavyotakiwa, kwa sababu anajua nikileta masiara siwezi kupata nafasi ya kufanya nini, ya kucheza tena. Kwa hiyo pindi anapoaminiwa na mwalimu, basi tayari atakupa nini, atakupa commitment ile inayofanya nini, ile inayotakiwa. Kwa hiyo mimi ninaona good commitment inaenda kupatikana, kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Kwa hiyo mchezaji anapopata nafasi, basi commitment yake inakuwa ya hali ya juu, kwa sababu anajua nyuma kuna mwenzie ambaye kiwango chake anaweza akatoa kitu kama anachokitoa yeye.
Twende kwa golikipa Yakubu Suleimani, Tanzania One, kama namna ambavyo mnamtaja sasa hivi.
Yakubu mimi nilishamaliza, nilishasema Masaubwile ameshamaliza.
Amemaliza.
Sawa, wengi waliongea, oh bwana, huwezi kuwachukua wale JKT sijui nini sijui kitu gani, lakini mwisho wa siku tayari washakuja ndani ya Simba. Namuona kabisa Yakubu Kamara akifanya masiala anaenda kupoteza nafasi kwa Yakubu.
Twende hapo vizuri, unamwona Yakubu?
Namuona Kamara kama atafanya masiala kama alokuwa anafanya mwaka jana, anaweza akapoteza nafasi kwa Yakubu. Kwa mimi ninamuona Kamara anaenda kuwa golikipa ambaye atatumia effort kubwa, atatumia nguvu kubwa katika kulinda nini? Kulinda lango la Simba. Na hatakuwa na masiala masiala tena wala mistake zile ndogo ndogo. Sidhani kama utakuja kuziona, kwa sababu anajua kuna golikipa bora Tanzania One. Golikipa ambaye mwenye experience kubwa, amecheza mashindano ya Chaja na vile vile anacheza timu ya taifa nini ya Tanzania kama golikipa namba 1. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja naona kabisa kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa ambao utaupelekea katika kulilinda lango vizuri, lango la Simba. Kwa hiyo mimi namuona kabisa Kamara ataenda kuwa na wakati mzuri sasa wa kutetea nini nafasi yake.
Tunazungumzia golikipa Yakubu ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa anahitajika bado sana na JKT Tanzania. Lakini Simba mmefanya kila namna ya kumleta kwenye kikosi chenu. Unadhani kulingana na makosa ya golikipa Musa Pinpin Camara amechangia hili kutokea, kulazimisha ama kuforce huu usajili wa Yakubu?
Mimi ndio maana siku zote ninawaambia unapofanya sajili sio lazima aende akamtoe yule. Usajili unaweza ukasababisha yule aliyekuwepo aliyemkuta pale sawa akaongeza jitihada na kuclear yale makosa yake madogo madogo anayofanya, kwa sababu sometimes makosa mengine madogo madogo yanatokana na dharau. Na dharau inatokana na nini? Anajua kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akafanya nini akaichukua nafasi yake, kwamba yeye ni bora, yuko peke yake. Lakini anapojua kabisa kwamba kuna mbora mwenzangu, basi pindi moja kwa moja mchezaji anakuwa anafanya nini? Anaongeza jitihada. Kwa hiyo mimi ndo ninachokiona hicho kwa Kamara. Kwa ndio maana viongozi wa Simba wameamua wafanye usajili wa golikipa mwingine bora ambaye pindi Kamara eza akiumia au kama atakuwa na mistake ndogo ndogo, basi tayari Yakubu anaweza kufanya nini? Akaiziba ile nafasi na tukapata.